Iran yadai kuzima mashambulizi ya Israel. Vyombo vya habari vya serikali nchini Iran vimesema kuwa mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo uliangusha ndege tatu zisizo na rubani katika mji wa Isfahan usiku wa kuamkia leo Aprili 19, 2024. Taarifa hiyo imetolewa saa chache baada ya vyombo vya habari vya Marekani vikiwanukuu maofisa wakuu wa Marekani kuripoti kuwa makombora ya Israel yamepiga eneo la Iran. Tovuti ya Al Jazeera limesema kuwa televisheni ya taifa ya Iran iliripoti kutokea kwa mlipuko katika mji wa Isfahan ambapo mfumo wa ulinzi wa anga ukizuia, huku safari za ndege katika maeneo kadhaa ikiwemo pamoja na Tehran na Isfahan zikisitishwa. Al Jazeera limeripoti kuwa anga la maeneo hayo lilifunguliwa kwa takriban saa 4:30 baada ya tukio hilo na hakukuwa na ripoti za majeruhi. Awali tovuti ABC ilimnukuu ofisa mkuu wa Marekani kwamba Israel ilirusha makombora katika eneo moja nchini Iran. Habari za CBS pia ziliripoti kwamba shambulio hilo limeikumba Iran. Israel iliahidi kujibu mashambulizi baada ya Iran Jumamosi iliyopita kurusha drone za makombora nchini humo. Msemaji wa serikali la anga za juu la Iran, Hussein Dalilian, alisema ndege kadhaa zisizo na rubani zimetunguliwa kwa mafanikio. Hakuna ripoti za shambulio la kombora kwa sasa, Dalilian alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X. Isfahani ni jiji muhimu kimkakati, pia upo karibu na mji wa karibu wa Natanz ambalo ni eneo lenye nyuklia ya Iran. Hivyo serikali ya Iran imefanikiwa kuzuia mashambulizi ya Israel ambayo wametungua drone tatu za kivita ambazo zilikuwa zimetumwa kutoka Israel na kwenda Iran. Hatimaye ndege hizo zisizokuwa na rubani zikawa zimezuiliwa na jeshi la anga. Endelea kufuatilia Tupo Media ili uweze kuwa unapata habari na matukio mbalimbali.